Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, wakati liko kwenye kikao hicho, tulipata taarifa ya msiba, taarifa ya huzuni sana, na tumelipokea kwa huzuni na masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha mwenyekiti wa TLP na mwanasiasa mkongwe nchini Mheshimiwa Augustine Lyatonga Mrema. Marehemu Mrema amelitumikia taifa letu kwa uzalendo ndani ya mfumo wa chama kimoja na mfumo wa vyama vingi. Alikuwa na mvuto wa kisiasa wa kipekee kwa wananchi wa kawaida. Watanzania hatutasahau mchango wake katika siasa za vyama vingi na katika mapambano yake dhidi ya rushwa na ufisadi. Baraza Kuu linawapa pole familia yake, wanachama wa TLP na Watanzania kwa ujumla. Huu ni msiba wa taifa letu kwa ujumla. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe milele amina. Bado hakuna demokrasia ya kweli hapa nchini. Swala zima la mikutano ya hadhara bado ni kitendawili. Hatuna ruhusa ya kufanya mikutano ya hadhara. Pamoja na matamko mbalimbali yaliyotolewa na Rais Samia Suluhu Hassan tangu aingie madarakani mwezi Machi mwaka jana, kuendelea kuzuiliwa kwa mikutano ya hadhara na maandamano kinyume cha na katiba na sheria mbalimbali za nchi ni miongoni mwa vielelezo vya kuminywa kwa demokrasia nchini. Pamoja na hayo, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limepongeza makala ya Rais Samia Suluhu Hassan ya tarehe 1 Julai 2022 ya kuadhimisha miaka 30 ya mfumo wa vyama vingi, ambapo aliongeza matumaini ya ujenzi wa demokrasia nchini Tanzania. Ameandika kuwa, na Baraza Kuu lilinukuliwa hili kwamba kwenye uongozi wangu ninaamini katika kile kinachojulikana kama 4R, ikiwa ni ufupisho wa maneno manne ya lugha ya Kiingereza: reconciliation, maridhiano; resilience, ustahimilivu; reforms, mabadiliko; na rebuilding, kujenga upya. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa linatoa wito kwa Rais kutembea kwenye dhamira yake inayodhihirishwa na maneno yake haya ya faraja anayoyakariri mara kwa mara, yanayotupa Watanzania matumaini makubwa ya kurudisha heshima ya Tanzania yenye amani ya kweli inayotokana na haki na utawala bora. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa linapongeza mabadiliko yaliyofanya katika safu ya uongozi ya Jeshi la Polisi nchini na maamuzi ya Rais kuunda kamati maalum ya kuchunguza utendaji wa Jeshi la Polisi kwa lengo la kuliboresha na kuboresha ufanisi. Ndugu wanahabari, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa katika kikao chake cha tarehe 20 mpaka 21 kilijadili masuala mbalimbali na kufikia maamuzi kadhaa. Yafuatayo ni maazimio ya Baraza Kuu la Uongozi la Taifa yanayostahili kufikishwa kwa wanachama na wananchi nchi nzima na umma wa Tanzania kupitia nyinyi wanahabari. Kuhusu maridhiano ya kitaifa, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limejadili juu ya utendaji wa kikosi kazi cha Rais kwa kuzingatia malengo ya kuanzishwa kwake na matarajio ya wadau wa siasa na demokrasia nchini. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limetilia shaka utendaji wa kikosi kazi hicho kutokana kwa muda mrefu sana unaopotea kabla ya kukamilisha na kukabidhi kazi hiyo ili kuruhusu michakato mingine iendelee na kukamilika kwa wakati. Kama mtakumbuka, mwezi Desemba mwaka jana, Baraza la Vyama vya Siasa likishirikiana na Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa, palikuwa na mkutano wa wadau wa demokrasia, na mkutano huo wa wadau wa demokrasia walifikia maazimio mbalimbali.
Yakiwemo swala zima la kukamilisha upatikanaji wa katiba mpya inayotokana na wananchi, kupata tume huru ya uchaguzi itakayosimamia uchaguzi wa serikali za mitaa na mwaka 2024 na uchaguzi mkuu mwaka 2025. Msajili alipewa kazi ya kuunda kikosi kazi ambacho katika mwezi mmoja kitakuwa kimekamilisha taarifa yake ili taarifa hiyo iweze kuwasilishwa serikalini. Sasa huu ni mwezi wa 8 unaelekea kumalizika. Bado ile taarifa kamili ya kikosi kazi bado haijawasilishwa kwenye baraza la vyama vya siasa ili iweze kuwasilishwa serikalini. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa linatoa wito kwa Rais Samia Suluhu Hassan kukisukuma kikosi kazi kimalize kazi yake na kuchagiza mchakato mingine iendelee ili Tanzania ipate tume huru ya uchaguzi mapema iwezekanavyo, na ili tume hiyo isimamie uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji 2024 na uchaguzi mkuu wa 2025, na pia kuhakikisha nchi inapata katiba mpya yenye misingi ya kidemokrasia kama wananchi walivyotoa maoni yao. Pamoja na hayo, Baraza Kuu linatoa wito kwa serikali kuandaa mpango wa utekelezaji wa kupata tume huru ya uchaguzi, kuandaa mpango wa utekelezaji kukamilisha zoezi la kupata katiba mpya inayotokana na maoni ya wananchi, kuandaa mpango wa utekelezaji wa kurekebisha na kulijenga upya jeshi la polisi, pamoja na hatua zilizochukuliwa za kubadilisha uongozi, lakini unahitaji kuwa na mpango ulio wazi, mkakati wa kuweza kulijenga upya jeshi la polisi linaloheshimu haki za binadamu na kufanya kazi kwa weledi. Vile vile kuweza kurekebisha sheria ya vyama vya siasa ya 2019 ili iweze kuwa na misingi mizuri zaidi ya kuweza kujenga demokrasia. Na tunahitaji dira yetu ya taifa inamalizika 2025. Tunahitaji pawepo na utaratibu shirikishi wa kuandaa dira mpya ya taifa, na vile vile kuwa na mpango kazi mzuri wa kuweza kuboresha mazingira ya kufanya biashara na uwekezaji, kupambana na ufisadi na kujenga utawala bora. Nchi mpaka hivi sasa kama nchi tuko nyuma sana katika kuweza kutekeleza na kufikia malengo hayo endelevu ifikapo mwaka 2030, ikiwa na pamoja na kutokomeza umaskini, kutokomeza masuala ya ukosefu wa chakula, kuweza kuwa na elimu bora kwa kila mtoto wa Tanzania, kuweza kuwa na huduma bora za afya. Mambo haya bado hayajawekewa mpango mkakati wa kuweza kuyatekeleza. Baraza Kuu pia limejadili unyanyasaji unaofanyika kwa wafanyabiashara ndogo ndogo almaarufu wa machinga sehemu mbalimbali za taifa letu. Lakini hususan tulipata taarifa kamili kuhusu unyanyasaji unaofanyika katika eneo la Mtwara Mikindani. Baraza Kuu linalaani matumizi ya nguvu yanayofanywa na jeshi la polisi Mtwara Mikindani kwa kitendo cha kuwavunjia wafanyabiashara wadogo wadogo vibanda vyao katika eneo la Sokobati, kuwapiga, kuwakamata na kuwabambikia kesi bila sababu za msingi. Hivi sasa wafanyabiashara wadogo zaidi ya 30 wamekamatwa na wiki zaidi ya 2 na wapo katika kituo cha polisi bila kupelekwa mahakamani. Baraza Kuu linaitaka serikali ya CCM kuacha kuwabugudhi wafanyabiashara wadogo wadogo Mtwara na Tanzania kwa ujumla, na hatua kali zichukuliwe dhidi ya wale ambao wamekuwa wanafanya unyanyasaji huu. Kuhusu uchumi na uwekezaji, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limejadili tozo za miamala ya simu na tozo za miamala ya kibenki na kukubaliana kwamba tozo hizo na kodi zingine ni kandamizi, zinarudisha nyuma juhudi za Watanzania kujikwamua kiuchumi na kuleta maendeleo.
Hali ya Watanzania ni duni na huduma za simu na benki zingeweza kutumika kuinua ujasiriamali na uwekezaji. Tozo hizi zinatishia ukuaji wa mitaji na zinaweza kupeleka Watanzania warudi nyuma kwenye njia duni za kuhifadhi na kutumia fedha zao, kuziweka chini ya magodoro au kwenye magunia, mwisho senti zinaliwa na mchwa na panya. Kwa hiyo tunahitaji hizi tozo katika miamala ya simu na miamala ya kibenki ziwekwe kando kwanza, zisubiri mpaka matumizi ya miamala hii imeongezeka zaidi na matumizi ya benki yameongezeka zaidi, kuweza tutumie teknolojia hii kuweza kukuza ujasiriamali. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa linatoa wito kwa serikali kusitisha utozaji wa tozo hizi na kutafuta vyanzo vya fedha ambavyo haviathiri jitihada za kujikwamua kiuchumi ambazo wananchi wetu wanazifanya. Baraza Kuu pia limejadili hali ya uchumi na mfumuko wa bei nchini. Hali ya maisha bado ni mbaya na Watanzania wengi hawafurahii maisha kutokana na kupanda sana kwa gharama za maisha. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa linatoa wito kwa serikali kutoa taarifa zinazoakisi uhalisia kuhusu mfumuko wa bei nchini. Taarifa za serikali kwamba mfumuko wa bei ni asilimia 4.5 kwa mwaka, maana yake kuwa kama mwaka jana ulitumia shilingi 1000 kununua vitu, sasa hivyo vitu kwa mwaka huu vinagharimu shilingi 1045 tu. Ukitazama hali halisi unavyokwenda madukani, kilo ya mchele ilivyokuwa mwaka jana sio kwamba imeongezeka kwa asilimia 4.5 tu mwaka huu. Gharama za maisha zimepanda zaidi. Kwa hiyo mfumuko wa bei unaoelezwa na serikali sio mfumuko wa bei ulio halisi. Baraza Kuu pia limebaini kuwa waziri wa fedha na gavana wa Benki Kuu wameandika barua IMF kwa mkurugenzi mtendaji wa IMF tarehe 30 Juni 2020 inayoeleza makubaliano ya sera zitakazotekelezwa na serikali ili iweze kuendelea kupata mkopo wenye masharti nafuu wa dola milioni 1046 kutoka shirika hilo la fedha la dunia. Sera hizo zilizoambatishwa huko ni pamoja na kutoza kodi uchumi wa dijitali. Sasa isije ikawa hizi tozo hizi zinatokana na makubaliano haya. Mambo mengine ni mazuri tu katika taarifa hiyo ni kuongeza bajeti kwenye sekta ya elimu na afya. Kwamba serikali kwa muda wa miaka 6 iliyopita wamekuwa wanaweka fedha kidogo sana katika sekta ya elimu na afya. Shirika la fedha la kimataifa linaitaka serikali iweze kuongeza bajeti kwenye sekta ya elimu na afya. Lakini pia mapitio ya mitaala ili kuendana na hitajio la wakati. Aidha, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa haliridhishwi na uwiano uliopo baina ya walimu na wanafunzi na linatoa wito kwa serikali kufanya juhudi za makusudi kuongeza udahili wa walimu nchini ili kuboresha uwiano huo, pamoja na kuboresha maslahi ya walimu na vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Baraza Kuu linatoa wito kwa serikali na wananchi wote kwa ujumla kushirikiana katika kutokomeza mimba za utotoni ambazo kwa sasa zinatishia usalama na ustawi wa watoto wa kike nchini kwetu. Kuhusu bunge la EALA, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limepitisha majina ya wanachama 12 kukiwakilisha chama kwenye kugombea ubunge wa Afrika Mashariki kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baraza Kuu linatoa wito kwa Watanzania wote, kesho tunapokwenda twende tukashiriki Kwenye sensa tuhesabiwe. Kesho ni siku ya sensa. Sisi sote tujitahidi kuwa majumbani kwetu, waandishi wa hesabu wa sensa wakipita, tuweze kuhesabiwa. Sensa ni jambo jema. Sensa litatuwezesha kujua idadi ya watu na hivyo kuweza kujua mahitaji yetu ya elimu, mahitaji yetu ya afya, mahitaji yetu ya maji safi na salama, mipango gani tuweze kuitekeleza ili kukidhi idadi ya watu waliopo. Sensa ya 2012 hatukupata idadi iliyo sahihi kwa sababu watu wengi hawakuhesabiwa. Tunatoa wito, Baraza Kuu linatoa wito, kesho Watanzania wote tuweze kushiriki, tuhesabiwe, tupate idadi iliyo sahihi ya Watanzania waliomo katika nchi yetu. Uchaguzi mkuu ni 2025. Ili uweze kuwa na tume itakayosimamia vizuri uchaguzi, unahitaji alau uweze kuwa na miaka miwili mitatu ya kuhakikisha kwamba, kwa mfano, tume haijasimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo inahitaji iweze kutazama inaweza kusimamia uchaguzi kwa utaratibu gani. Kuna masuala mazima ya kuwaandikisha wapiga kura, kuboresha daftari la wapiga kura. Kuna vijana wengi ambao watakuwa wamefikisha umri wa kupiga kura hawajaandikishwa. Mambo yote haya yanahitaji kufanyiwa kazi. Siku hizi kuna taratibu nzima, kama ukitazama uchaguzi wa Kenya, taratibu hizi za kutumia elektroniki, yote haya yanahitaji yafanyiwe kazi. Sasa unahitaji tume iweze kuwa imeshapatikana mapema kujiandaa kusimamia chaguzi. Sasa mnapokuwa mnaenda, muda unapita, muda unapita, muda unapita. Hata ukisema kwamba kesho pana uchaguzi, anasema leo ndo na tume yangu huru. Hiyo tume haiwezi ikafanya kazi ya kuwa na uchaguzi ulio huru na wa haki. Sasa tatizo letu sisi ni muda. Muda unakwenda. Kikosi kazi sio kikosi kazi cha wataalamu wa kuweza kuyasimamia haya mambo. Na mambo haya yana masuala ya sheria. Kuna mabadiliko ya sheria yatahitajika kufanyika, na taratibu za kubadilisha sheria zina muda wake unaokwenda. Kuna mambo ya kibajeti. Ukitazama bajeti hii iliyopitishwa, masuala ya mabadiliko ya kisiasa hayana mafungu yaliyotengewa ili kuweza kuhakikisha kwamba tume zinafanya kazi ipasavyo. Kwa hiyo kuna mambo haya unapozidi kuchelewa, maana yake utekelezaji unakuwa wa wasiwasi. Na ndio maana Baraza Kuu limetoa wito kwa rais kwamba akichakize basi hicho kikosi kazi kikamilishe haya maswala, la sivyo watu wataona kama hii hapa ni danganya toto. Tuna kauli zake zina mvuto. Nyie kama waandishi wa habari mliandika ile barua yake ya tarehe 1 Julai. Ukiisoma unapata matumaini, lakini unahitaji utekelezaji ili matumaini hayo yaweze kuwepo, kuwa yana uhalisia, yanahitaji utekelezaji. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba hii kazi ikamilike ili tuanze na utaratibu. Lakini pia kuna mambo mengine ambayo ni ya maamuzi tu kwamba hatutaweka vipingamizi vyovyote kuhusu mikutano ya hadhara. Mikutano ya hadhara ni haki na hakuna sheria inazuia mikutano ya hadhara. Hivi sasa mikutano ya hadhara inazuiwa kwa kuvunja sheria. Kwa hiyo ni mambo ambayo unaweza ukayarahisisha, ukayafanya, ukawapa watu matumaini. Kuhusu EALA, katibu wa bunge katuandikia barua kwamba vyama vyenye uwezo wa kuweka wagombea ni vyama ambavyo vina uwakilishi ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na akaeleza kwamba kuna maeneo manne ya kuweka wagombea kama chama kinataka, na unaweza kuweka hadi wagombea watatu kila eneo.
Maeneo hayo ni yepi? Kuna wabunge wanawake, wagombea, hii ni wanawake tu. Sasa unaweza ukavaa gauni, lakini kama ni mwanamme hauruhusiwi kushiriki katika kundi hili la wanawake. Kuna eneo la Wazanzibari, kwamba wagombea Wazanzibari. Ukiwa Mzanzibari una chama chako kina wabunge ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unaweza ukagombea nafasi ya ubunge wa Afrika Mashariki kutoka Zanzibar katika Bunge la Jamhuri ya Muungano. Kuna nafasi ya vyama vya upinzani, kundi la tatu. Chama tawala, ameeleza chama tawala hakiruhusiwi kuweka mgombea katika kundi la vyama vya upinzani. Na kuna kundi la nne, kundi la wagombea kutoka Tanzania bara. Kwa hiyo kuna makundi manne unaweza kuweka hadi wagombea watatu katika makundi hayo. Sasa kwa kupata ule mwongozo, sisi kama baraza limefuata tu ule mwongozo ili na mwongozo umekuja kwa maandishi.